Kuna aina za watu ambao ni lazima uweze kukutana nao katika maisha yako, ambao wamebeba hatma ya maisha yako. Watu hawa ni kama wafuatavyo. Wa kwanza ni watu wanaokuamini, people who believe in you. Kwa maana ya kwamba watu hawa wanaamini kesho yako bila kujali leo yako jinsi unavyoishi, bila kujali leo yako jinsi maisha yalivyo. Huenda leo yako ni mtu ambaye hauna pesa, ni mtu ambaye upo kijijini unaishi maisha ya shida, ni mtu ambaye unategemewa na ukoo mzima, lakini hata ukiangalia maisha yako ni ya shida. Leo yako, watu wengi sana wanaangalia leo ya mtu lakini hawaangalii kesho ya mtu. Sasa marafiki na watu ambao unawahitaji katika maisha yako ni wale ambao wanakuamini, kwa maana ya kwamba wakisha kuamini basi watajua kwamba kuna kusudi katika maisha yako, kesho yako ni kubwa sana. Hao ndio watu ambao unawahitaji katika maisha yako. Hao ndio watu ambao hata kama saizi wanakuona kwamba watu wengi wanakuona kwamba ni mtu ambaye hauna thamani, ni mtu ambaye hauna uwezo wowote, lakini watu ambao wanakuamini wataona kabisa kuna jambo kubwa ambalo mtu huyu analo. Hata kama maisha ya sasa anaonekana mtu wa chini, hata kama mtu wa leo hii anaonekana mtu ambaye anadharauliwa, lakini jambo moja ambalo tunalolijua ni kwamba huyu mtu ni mkubwa sana, huyu mtu ni mtu ambaye Bwana amempenda, huyu mtu ni mtu ambaye Bwana amemheshimisha. Hao ndio watu ambao unahitaji kuwa nao. Hawaangalii leo yako, hawakupambanii leo yako, wanapambana kwa ajili ya future yako. Hao ndio watu ambao unawahitaji, watu ambao wanakushauri, watu ambao wanaijali future yako. Hao ndio watu ambao unawahitaji. Nakumbuka sana, ni wachache sana ambao watakuja kukuambia kwamba wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtu ambaye Mungu amekubariki, Mungu amekupenda, Mungu ana haja nawe, Mungu anakupenda sana. Kwa hiyo simama umtumikie huyu Mungu. Hawa ni watu wachache sana. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kumwomba huyu Mungu akukutanisha na watu wa namna hii. Ukienda kusoma Samueli wa kwanza sura ya 22 utakutana na habari ya Daudi. Kumbuka kwamba Daudi alikuwa tayari ni mteule wa Bwana na Mungu tayari alikuwa ameshamteua Daudi kuwa mfalme. Lakini kumbuka, haikuwa rahisi Daudi kuwa mfalme. Samueli alienda kwenye nyumba ya Yese. Amekuja pale anamtaka mtu ambaye mpakwa mafuta wa Bwana. Yese akatoa watoto wake wote, akatoa watoto ambao ni giant, watoto wote amewapanga pale, akiamini kwamba hawa magiant ambao wanaonekana wana mionekano mizuri, wana maumbile makubwa, akiamini kwamba hao ndio kuna mmoja ambaye Bwana atamchukua, kuna mmoja ambaye ni mpaka mafuta wa Bwana, kuna mmoja ambaye atakuwa mfalme. Lakini ngoja nikwambie, desturi ya Mungu ipo tofauti kabisa. Desturi ya Mungu ipo tofauti kabisa. Samueli akasema hivi, yupo wapi huyo mmoja ambaye amebaki? Hapo bado akili ya Yese haifanyi kazi vizuri, bado anaanza kuwaza, inakuwaje watoto wote nimewatoa hapa, bado Daudi na huyo Ndiye alikuwa mteule wa Bwana, na huyo ndiye alikuwa mpako mafuta wa Bwana. Jinsi ambavyo tunaona desturi ya Mungu ipo tofauti. Bwana akikupangia chochote katika maisha yako kitakuja tu, haijalishi unaishi wapi. Kumbuka hata maisha ya Daudi alivyokuwa kwa pangoni, lakini Bwana alionekana katika maisha yake. Daudi alivyofika nyumbani, Samueli akasema huyu ndiye, huyu ndiye, huyu ndiye. Na wewe hata katika maisha yako ni lazima uweze kujikubali. Haijalishi unaishi maisha ya namna gani, lazima ujisemee kwamba mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye, hakuna mtu mwingine, mimi ndiye. Lakini unapokuwa unajisemea hivyo, ni lazima uweze kuenda magotini kwa Bwana, uweze kujiombea wewe mwenyewe, uweze kuomba kwa habari ya future yako, uweze kuomba kwa habari ya maisha yako yote, uweze kuomba kwa habari ya marafiki na watu ambao watakutambulisha. Lakini pia ukienda kusoma kwa habari ya Yusufu, Yusufu alipata kutambulika, alipata utambulisho na alipata kuaminika baada ya Farao kuweza kumwamini, baada ya Farao kumwamini kwamba kumbe huyu ni mtu mzuri ambaye anatafsiri ndoto. Mabaya yake yote Yusufu yalisahaulika. Kumbuka, Yusufu alikuwa sio raia wa nchi ile. Wangeamua kumkataa pamoja na kwamba ni mtu ambaye anatafsiri ndoto. Kumbuka, hakuwa mtu wa nchi ile, lakini pia alikuwa na kesi ya kudanganywa kwamba amefanya ubakaji. Kwa hiyo alikuwa na kesi hizo. Lakini desturi ya Mungu ipo tofauti kabisa. Kwa hiyo tunaona kabisa jinsi ambavyo Yusufu alivyoheshimiwa. Yusufu yule ambaye alikuwa mtu ambaye anaishi gerezani. Aina nyingine ya watu ambao unawahitaji ni watu watakao kutambulisha na kukuunganisha. Kuna mahali ambapo jina lako linatakiwa kutajwa, ila wewe hauna uwezo, hauna access ya kuweza kulitaja hilo jina lako. Na hata kama ukisema ulitaje wewe, bado watu watakukataa, bado watu watasema hamna. Lakini ni lazima uweze kuambatana na mtu ambaye atasema kwa niaba yako. Huyo mtu akisema, basi milango itafunguka na wewe utaweza kutambulika. Ukiangalia hata kwa habari ya Yusufu ambaye alikuwa gerezani akiwa akitafsiri watu ndoto, lakini alivyomtafsiria ndoto mtu mmoja, huyo mtu Yusufu akasema hivi, ninaomba unikumbuke huko uendako. Lakini huyo mtu hakufanikiwa kumkumbuka Yusufu mpaka baada ya miaka 2. Huyo mtu sasa baada ya kuona kwamba kuna mfalme anataka kutafsiria ndoto yake, ndivyo sasa mtu huyo akakumbuka na kusema kuna mtu mule gerezani ambaye anaitwa Yusufu. Kumbuka Yusufu amecheleweshwa ndani ya miaka 2, bado hajakumbukwa. Anakuja kukumbukwa sasa na jina lake linabadilika. Haleluya! Lakini pia tunaona pia kuna mahali unahitajika. Kuna mahali unahitajika. Hauwezi kwenda kwenye mahali hapo mpaka ukutanishwe na mtu sahihi, mpaka mtu akutaje wewe ni nani, mpaka mtu akutambulishe. Wanahitajika watu wa namna hiyo ili waweze kukutambulisha na wewe uweze kujulikana. Aina ya tatu ya watu ambao Unawahitaji ni watu watakao kutoa mahali ulipopazoea, kwa maana ya kwamba mahali uliporidhika. Watu wengi sana ni watu ambao wameridhika, haijalishi, anaona kabisa maisha yake hayaendi, anaona kabisa umaskini umekithiri, lakini pia anaona labda huko kazini wameambiwa kwamba watu wa kwanza kupokelewa ni watu ambao wana degree au watu ambao wana masters au watu ambao wana certificate au watu ambao wana diploma, lakini kuna mtu ambaye hawajibiki kwenda kujiongeza kusema kwamba nataka nikasome masters au nikasome PhD au nikasome kozi nyingine ili kuweza kuongeza maarifa yangu. Kuna watu ambao wameridhika na mahali ambapo walipo na wanaona kabisa hapa ni mahali sahihi. Ngoja nikwambie, ni lazima ufunguke sasa, ni lazima ufunguke. Kuna watu hutakutana nao bila wewe kuchukua hatua kuweza kuendelea kusoma, kuweza kuendelea kusonga katika viwango vingine. Ni lazima umuombe Mungu ukutanishwe na watu ambao watakutoa mahali hapo ulipo. Usikubali kuridhika tu, usikubali kuridhika. Lakini kumbuka, kama Mungu kuna mbegu ambayo ameipanda katika maisha yako, atahakikisha hata kama ni kwa lazima, atakutoa kwenye hali hiyo, atakutoa kwenye mahali hapo, kwa sababu anajua na anasema kwamba wewe ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa na wewe. Lakini pia utakutana na watu ambao watakufanya usiweze kuwa na amani, watakufanya uweze kuteseka, watakufanya uwe discomfortable, kwa sababu tu ni watu ambao Bwana amekuwekea, Bwana amekuletea ili uweze kujifunza, ili uweze kutoka mahali hapo uweze kwenda mahali ambapo Bwana amekuandalia. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo kwenye maisha yanakuja ili kukufundisha, yanakuja ili kukuondoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo kuna mafanikio, ambayo kuna faida, ambapo Bwana anajua namna gani ataweza kumfundisha, ataweza kumshepu mtoto wake ili aweze kukutanishwa na watu hawa sahihi, ili aweze kumtumikia huyo Mungu kadiri na sawasawa na mapenzi yake. Lakini pia unaweza ukachukua mfano wa jinsi ambavyo Daudi alivyomuua Goliati. Zile discomfortable, zile hofu ambazo Daudi alikuwa nazo kwa namna ambavyo watu walivyokuwa wanamuogopa huyo Goliati, watu ambao wenye uzoefu, watu ambao wenye uzoefu na vita, lakini walikuwa wanamuogopa Goliati. Jaribu kufikiria Daudi alikuwa katika hali gani, lakini Daudi akajaribu kupambana. Daudi alikuwa na ile imani, alikuwa na bidii, alikuwa na uwezo wa kusema kwamba nitasimama. Lakini pamoja na kwamba aliweza kumuua Goliati, ndipo historia yake ikabadilika. Desturi za Mungu ni tofauti na za binadamu. Kwa hiyo hizo discomfortable, hayo majaribu, hizo changamoto ambazo unakutana nazo kwa sababu ya kwamba unaona kabisa hapo hapanifai, lakini kumbuka kuna mahali ambapo unafundishwa. Kuna watu ambao watakuja kwenye maisha yako, watakutesa, watakunyanyasa, lakini kuna watu wengine wanakuwa wametumwa na Bwana ili kuweza kukushepu wewe, ili kuweza kukutengeneza wewe uweze kuwa imara zaidi, uweze kusonga mbele, uweze kuinuliwa, uweze kupata baraka, milango ya Mungu iweze kufunguka tena. Haleluya! Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ananielewa muda huu, kwenye changamoto, kwenye matatizo, Hapo hapo pambania, unapambana hapo hapo mpaka kieleweke. Usikubali mpaka kieleweke. Hapo kwenye changamoto unapambana mpaka hizo changamoto zinaisha zenyewe. Usizikimbie changamoto ndugu yangu. Kwenye changamoto ndipo unaimarika zaidi na huyu Yesu. Kwenye changamoto ndipo panakufanya uweze kuwa na maarifa zaidi ya kuweza kushinda hizo changamoto ambazo zingine zinaweza zikaja mbele yako bila wewe kujua. Kumbuka kwamba Mungu ana njia tofauti katika maisha ya kila mtu. Ukienda pia kusoma kwa habari ya Yona, Yona sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 17, tunaona kabisa jinsi ambavyo Yona alivyokuwa mkaidi, akakataa sauti ya Bwana. Wamepanda kwenye meli. Baada hapo tatizo likatokea, wakajikuta bahari inaanza kuleta tatizo. Wakaanza kuulizana, kuna shida gani? Kuna mtu ametenda dhambi? Kuna tatizo gani? Kuna mtu amemwasi Bwana? Lakini mwisho wa siku wakaja kujua ni Yona. Halafu sasa Yona wakati huo amelala usingizi. Ikabidi wamtoe Yona, wakamtupa kwenye maji. Walivyomtupa Yona kwenye maji, ndipo sasa bahari ikatulia. Watu wakamsifu Bwana, watu wakamtukuza Bwana, watu wakatoa sadaka, watu wakaweka nadhiri kwa Bwana. Lakini kumbuka huko Yona anahangaika, anateseka, anawaza. Kumbuka Yona huko amewachukia sana watu hawa ambao wamemtupa kwenye maji, lakini kwa kuwa kwamba Yona hakuwa mtu ambaye ni mzoefu kuogelea, samaki akaja akammeza ndani ya siku 3, na baada ya hapo sasa akamtema. Tumeona jinsi desturi za Mungu hazifananishwi na desturi za binadamu. Kwa hiyo kama Mungu amepanga umtumikie na ukaleta jeuri jeuri kusema kwamba sitaki, Mungu ana njia zake ngumu sana. Atakukutanisha na watu wakatili, atakukutanisha na watu wakali, atakukutanisha na watu ambao utawachukia, lakini mwisho wa siku utasema ha, kumbe mtu yule alikuwa mtu ambaye ni wa mfano kwangu, alikuwa mtu wa faida katika maisha yangu, kumbe amenisaidia. Nikichukulia mfano hata wanafunzi wengi sana huwa wanawachukia walimu wao, hasa wale walimu ambao ni wakali, hasa wale walimu ambao wanachapa. Mwisho wa siku ukishamaliza masomo yako unasema aha, kumbe yule mwalimu alikuwa mzuri, kumbe yule mwalimu alikuwa wa faida katika maisha yangu. Ah, huyo mwalimu kwa kweli mimi bado ninamkumbuka, ninampenda mwalimu wangu. Baada ya kuona kwamba umevuka. Kwa hiyo ngoja nikwambie, kwenye changamoto, kwenye shida ambazo unaweza ukapitia, ni lazima uweze kusimama hapo hapo, usitoke kwenye hizo changamoto. Lazima upambane nazo. Pambana nazo hapo hapo mpaka kieleweke. Aina ya 4 ya watu ambao unawahitaji ni watu watakao kusaidia. Kumbuka kwamba lazima kuna watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako. Mungu anawapa mzigo ili wakusaidie. Mtu aliyebeba msaada wako, unaposhindwa kukutana naye, unaposhindwa kukutana nao, mwisho wa siku unajikuta mambo yako hayaendi, mambo yako hayaendi kutokana na kwamba hujakutana na huyo mtu sahihi ambaye Bwana amekuandalia. Na huyo mtu atakuja endapo ukiwa mtu mwaminifu, endapo ukiwa mtu wa kuomba, endapo ukiwa mtu wa kumkumbusha kumbusha Bwana ili Bwana aweze kukutendea. Bwana anataka uite, Anataka umuombe ili na yeye asikie sauti yako na akujibu. Ni watu ambao unawahitaji kwenye maisha yako.
Basi ulikuwa nami Getrude Komba. Endelea kufuatilia mafundisho mbalimbali ambayo yanakuja. Karibu sana.